Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 8 tunaangalia umuhimu kwamba kanisa lazima lijue umuhimu. Kitabu cha Matendo ya Mitume, mimi nasoma sehemu inayonihusu, mengine nitaeleza kwa mdomo. Mstari wa 14. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura 8 mstari wa 14. Biblia inasema, na mitume waliokuwapo Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu katika jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunachokiangalia hapa, Filipo yule ambaye alikuwa Shemas, baada ya kifo cha Stefano akakimbilia Samaria, kuogopa ghasia na yale mauaji ya kutisha. Aliuawa Stefano kwa mawe. Wakakimbia wengi, wakasambaa. Hasa huyu akakimbilia Samaria. Na kwa kuwa na neno la Bwana alianza kushuhudia na kuhubiri, watu wengi wakaokoka. Walipookoka, zile habari zikawakuta mitume kule, kina Paulo, kina Petro na Yohana. Wakaambia, jamani, tumesikia Samaria amepokea neno la Mungu. Tunafanyeje? Ambia twende tukaangalie kanisa. Walipoteremka wakafika Samaria, maana Samaria iko karibu katikati hivi, kati ya mikoa ya Israeli kwa ramani nafikiri ya Agano Jipya, sijui ya Agano la Kale, Samaria iko katikati. Galilaya iko juu, Samaria kati, Yerusalemu kwa chini. Nafikiri wana jiografia hapo watakuwa wanaona kitu kama hiki. Wale watu wameokoka, wamebatizwa na wameponywa na magonjwa. Lakini anawauliza katika yote, je, swala la Roho Mtakatifu likoje? Akasema hili hatujafanya chochote. Kama hatuwezi kuacha hili, lina umuhimu katika agano letu, lina umuhimu katika ustawi wa kanisa, lina umuhimu katika ustawi wa kiroho, lina umuhimu katika ustawi wa huduma, lina umuhimu sana hasa katika ulimwengu tunaoishi. Ulimwengu tunaoishi wako watu wanatumia nguvu zao.